Canal. Can you see on your right hand side? Can you see like those towers, the three white towers over there?
Ile pale, lakini anasema mbele tutapata mahali ambapo tutapata mwonekano mzuri wa hiyo Suez Canal.
So I was saying that we are going to stop in one of the places where the Israelites stopped actually. Moses found, and the Israelites found 12 water springs and 70 palm trees. Chapter 15, the book of Exodus.
Kwa hiyo kwenye amini, kama una Biblia yako karibu na wewe, unaweza ukaendelea kufungua kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15, mahali ambapo maelezo yanatolewa kwamba Musa pamoja na wana wa Israeli walifanya matuo hapo na wakaweza kutengeneza chemchemi za maji au visima vya maji kwa 12 kwa idadi, pamoja na palm trees, miti gani?
Mitende.
Mitende 12 pia. Kitabu cha Kutoka, angalia hapo kwenye sura ya 15. Yes. Kitabu cha Kutoka, kama unasoma au unaandika, sura ya 15, hebu anzia kwenye mistari ya 20 utakuta hiyo habari, na ndipo mahali tunapokwenda kusimama.
And actually, along the drive today, if you'd like to follow the story of Moses here, what we are going to explain today, I do recommend that you read chapter 14, 15, 16, and 17. Four chapters explaining the route, what we are explaining today.
Na hapo anatupa ushauri kwamba ili tuweze kuelewa vizuri safari yetu hii ya leo, ni vizuri kila mmoja akasoma kitabu cha Kutoka sura ya 14, 15, 16, kwa sababu humo safari nzima ya wana wa Israeli chini ya uongozi wa Musa imeelezwa vizuri, na tutapita katika kila kituo hatua kwa hatua, maelezo ambayo yanaakisiwa kwenye haya maandiko.
By the tip of that gulf, the Gulf of Suez, from which Moses and the Israelites departed the sea.
Imeandikwa kwamba Musa na wana wa Israeli waliondoka kutoka katika bahari ya Shamu, na ni kuanzia mahali ambapo yamepaeleza kama the tip of the Suez Canal, yani kama kwenye ncha ya guba hiyo ya Suez Canal, mahali ambapo ndipo tunapoelekea, kama sijachanganya maelezo, nadhani ndicho alichosema.
Gulf. Gulf. That's in chapter 14. In chapter 15, we're going to see that the Bible says that once they crossed that gulf, they were thirsty. They found a spring of water. When they tried to drink from that spring, they found it bitter water. And they were complaining against Moses. And that's why Moses prayed to the Lord, and the Lord told Moses to cast one of the branches of the palm trees, throw it into the water to turn to sweet water. And they called this place as Mara.
Kwenye sura inayofuata sasa ya kitabu cha Kutoka sura ya 15 utakuta habari inayohusu kwamba baada ya kuvuka wakajisikia kiu na wakakuta kuna chemchemi ya maji, wakajaribu kuyanywa yale maji, wakakuta ni machungu, wakanung'unika juu ya Bwana na Musa. Lakini Mungu akamwambia Musa achukue tawi la mti fulani atupie kwenye yale maji, nayo yatakuwa matamu, na ikawa namna hiyo. Lakini maji yale machungu waliyaita Mara, kumaanisha kwamba maji machungu. Hiyo iko kwenye sura ya 15 ya kitabu cha Kutoka.
And Mara in the Hebrew means the bitter water.
Ya, amesema kwa Kiebrania Mara inamaanisha maji machungu.
And after they moved from Mara, they walked to Elim. Elim. That is the place where we are going to stop.
Walipotoka Ondoka kutoka hapo Mara, walielekea mahali panapoitwa Elim, na hapo ni mahali ambapo tutasimama.
I'm sorry for the interruption, but now it's very clear view.
Kama ulikuwa hujaelewa, kile kinachoonekana upande wa kulia chenye kama pipa kubwa la rangi ya orange ni meli inayoishia, ndiyo mwisho wa Suez Canal, na baada ya hapo itaanza eneo litakalofuata ndilo ndo mwanzo wa kitu kinachoitwa Ghuba ya Suez. Sijui tunafahamu Ghuba ni kitu gani?
This is a gulf. This is an open sea.
Yeah, hii hapa ni Red Sea.
Divided into two gulfs. This is a gulf.
Kwa hiyo Gulf ni hichi, unaona ni kisehemu chembamba cha maji kimeingia kwenye ardhi au nchi kavu.
This is the Gulf of Suez. From the top of this one, Moses and the Israelites departed the seawater.
Kwa hiyo Gulf of Suez, yani Ghuba ya Suez ndio hii hapa, mahali ambapo Musa na wana wa Israeli waliondoka kwenye eneo hili kuendelea na safari yao.
Look on your right-hand side now. This is a
Mkubwa wa meli nyingi tu ndiko zinakoanzia safari na ndio mwisho wa hiyo Suez Canal. Kwa hiyo baada ya mwisho wa Suez Canal kinachoanza ni Ghuba ya Suez, eneo linalofuata.
hand side. This is the suggested place for crossing this gulf, from which Moses departed the Red Sea.
Kungu kungu. Lakini anasema hapa ndipo mahali panaposadikika kwamba Musa walivuka na wana wa Israeli bahari ya Shamu. That's where believe Moses and Israel crossed the Red Sea.
Yes, somewhere here.
Ukiangalia kulia mbele kabisa, giza giza na ukungu ukungu, yale ni maji. Kwa hiyo inasadikika ni maeneo hayo ndiko walikovuka.
Within few minutes, on the left-hand side, on the other side, on your left-hand side, we're going to see like an octagonal building. Thirsty here.
Anasema upande wa kushoto kwetu kwa mbele utaona jengo kama lenye pembe tano, na hapa ndipo panaposadikika walipokuta yale maji machungu kwa mara ya kwanza. Bitter water. Wakapata kisima cha maji wakanywa, wakakuta ni machungu, wakayaita Mara kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15. Lakini hatuwezi kwenda hapo kwa kuwa siku hizi hiyo ni kambi ya jeshi. Kwa hiyo huwezi kwenda wala kupiga picha, ni kuona tu. Upande wako wa kushoto utaliona jengo kama
Fountain in Africa. So the fountain in Egypt. So Egypt is an African country, an Afro-Asiatic country, Afro-Asiatic country, a Mediterranean country, and Middle Eastern country, Egypt initiation.
Jeshi.
That is the place where we are going to stop now. So this is the place where we are going to stop now. This is where the Israelites found 12 water springs, one for each tribe, and 70 palm trees. That was mentioned as Elim.
Kwa hiyo hapa tunaposimama ndipo mahali ambapo wana wa Israeli walikuta chemchemi 12 za maji, ikimaanisha kila moja kwa kila taifa, pamoja na mitende 70. Nadhani hiyo habari iko Pia kwenye kitabu cha Kutoka tutakuwa kwenye sura ya 16 kama sikosei.
7 by 10. So we're talking about 70 palm trees. 7 is a number of perfection.
Ya ukamilifu. Kwa hiyo hapa ni 7 kwa 10, 70. Mtakumbuka kwamba hata Musa alishauriwa na mkwewe.